Mtazamaji, tuko na Mudi mtoto marehemu Mzee Majuto. Kuna jambo jingine nimelisikia la chini chini, kasema wewe Mudi ukitupa ili itapendeza sana.
Eh, ndio.
Kwa mzee alikuwa anatibu ile mganga wa dawa za asili.
Mzee alikuwa dokta, alikuwa dokta. Alikuwa dokta mwana ya mtibabu. Kweli.
Okay, na alikuwa wapi anafanyia shughuli zake wapi?
Shughuli zake alikuwa anazifanyia shamba.
Okay. Sasa tunaaminigi ile kuna urithishaji wa zile mikoba ya kiganga, hiyo inakuwaje?
Mikoba ile waganga wenyewe wana taratibu zao.
Mnaitwa pale family, watoto wote wa marehemu, kuna mambo yao waganga wenyewe wanafanya, anachinjwa si kuku na nini, atikiangukia kwake basi ndo narisi mikoba.
Okay, kwa yule kuku akichinjwa akirushwa juu.
Au atapapatika akija akitoa sehemu, basi huyo ndo kama
Kama ametoa kwako basi wewe ndio
Okay.
unapewa ile.
Na hilo kwa mtu ambaye asielewa kuhusu anaweza akahusisha labda na imani za kishirikina, hilo likoje?
Kawaida tu bwana, ujue mambo haya yapo. Yapo. Yuko mzee alikuwa hafanyi sana kwa sababu tangu apate hayo mambo mwa bwana.
Labda amewahi kutibu labda mara mbili mara tatu, vitu kama hivyo, mara nne mara tano, yani sio sana sana, alikuwa kwenye mambo yake ya sanaa.
Sana yani.
Okay. Na alivyoenda kuhiji hiyo haivingiliani labda.
Alipokwenda kuhiji, tangu aliporudi kuhiji mambo hayo hakuwahi kufanya.
Okay. Kwa sasa nyinyi mtarithiji kuendeleza kitu ambacho alishakiacha japo mkoba upo.
Kwa hiyo sasa hatujajua itakuwaje kwa sababu ujue mambo haya mila nao na shida zake.
Huwezi kuacha vivi.
Yana shida zake. Sasa sijajua itakuwaje. Ngoja tuone.
Aliwahi kutamka labda hii bana ikishindikana fulani ndo ataendeleza hii.
Hajawahi kutamka. Hajawahi kutamka yeye.
Na magonjwa gani alikuwa anatibu au kitu gani kikubwa alishakukitoa hadi watu wakamili kweli ni mganga mzuri?
Vitu vya kawaida tu. Ni vitu vya kawaida tu.
Kutabiri, baadhi akakutibu wewe, kuangalia una matatizo gani, basi hivyo akakufanya shughuli na ukapona.
Okay. Yaani kama magonjwa gani au ile kurogwa, kuingiliwa, kuingizwa.
Labda mapepo. Umeona bwana. Kuma hivyo kurogwa labda kitu fulani hakiendi sawa, nyota sijui nini hivyo yani.
Lakini hakuwa professional
Sana yani hakuatilia sana maanani.
lakini alikuwa ni mganga.
Sawa. Kuna lingine ambalo ungependa Watanzania wafahamu kuhusu masuala ya uganga kwa baba, kuhusu masuala ya mama sasa?
Masuala ya mama kwa kweli
Unajua bi mkubwa sisi tuko naye sawa sana,
tofauti na watu wanavyo, tofauti na yeye anavyoongea na watu wanavyopokea.
sisi tuko naye
Tuko naye sawa sana.
tunampenda, ni mama yetu, nyumba hii ipo, akija hapa mabi mkubwa wetu ataishi hapa.
Ndugu zetu sisi tutawashika. Yaani hakuna tatizo, sisi hatufikirii ubaya wa aina yoyote. Na wala hatuoni kama kuna ubaya. Na kama kuna ubaya unatokea wapi? Hatuoni kama kuna ubaya, hatuoni kama kuna tatizo. Yaani ni maisha tu. Mzee ameshakufa, sasa kuna maisha mengine. Kwa hiyo akija hapa hata leo kesho ataishi. Mimi of course sky siishi hapa. Umeona bwana? Lakini ataishi na waliopo, na waliopo hawamtegemei mtu. Ni watu wazima wana maisha yao. Na kama ni wale watoto ni mzigo, wale watoto tutachukua sisi. Umeona bwana? Tutagawana wenyewe mmoja mmoja, si wadogo zetu wale. Mimi ni Muhammad Amri, pale kuna Bilali Amri, kuna Halima, kuna Lutfia, kuna Yusra, ni wadogo zetu wale. Tutaambia basi mama, wewe fanya maisha yako, kama wewe hapa nyumba hiyo hapo. Umeona bwana? Sisi tunachukua wadogo zetu tunafanya maisha, tunafanya nao maisha. Kama ni kusoma watoto wetu pia wanasoma sisi, lakini sio English medium.
Sawa. Shukuru, lakini sio?
Sio English medium kwa sababu uwezo wa English medium hatuna.